Mioyo yetu Bwana, tunaachilia damu yako Yesu. Kori basata mandere bokoria, rima sata mandere bosia, kora basata mandere bokoria saka, rapa kora basata, kora basata mandere bosika. Tunasema asante kwa ajili ya damu yako, asante kwa kuwa upo pamoja nasi, asante kwa kuwa umekuwa mtetezi wetu, umekuwa baba kwetu, umekuwa Mungu kwetu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kanisa, tupungiane mikono. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Makofi kwa Yesu. Tukae. Salimia jirani yako, mwambie karibu mezani mwa Bwana. Karibu nyumbani mwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kiti cha mbele. Kuna sura za watu naziona zenyewe zimeshaanza funga, hii ni funga ya sita. Mungu akubariki. Amina. Kuna wenzetu wao wako mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umekuja leo umezisikia hizi funga, unaweza kuunganisha. Amina. Karibu kiti kilicho wazi mbele yako ambacho unasikia amani kukikalia kabisa, karibu mbele. Bwana Yesu asifiwe. God is so good and all the times God is good. Fungua Biblia yako, fungua notebook yako. Wangapi wanaona matunda ya masomo wanayojifunza kwa namna moja ama nyingine? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unakiona kinabadilika kwenye maisha yako, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Anointing inachemka ndani, si ndio? Tupungiane mikono. Wangapi wanaona mabadiliko? Wangapi wanapozidi kujifunza wanarudi nyuma? Au tutaenda kwenye darasa maalum? Bwana Yesu apewe sifa. Tutakuwa tunajifunzia ofisini sasa. Niko mimi na mzee kiongozi na fimbo. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Leo tupo kwenye kipengele cha mafuta yafundishayo. Naomba msomaji wangu akae na maiki haraka. Tayari. Fungua waraka wa kwanza wa Yohana. Mafuta yafundishayo. Mafuta yanamfundisha vipi mtu? Fungua waraka wa kwanza wa Yohana. Tunapokwenda kulisikia neno la Mungu, achia moyo wako wazi. Sura ya pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 27.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mafuta ambayo Mungu anapaka juu yako kwa ajili ya kazi ya baadaye, na kuna mafuta ambayo yanakaa ndani yako kwa ajili ya ualimu ambao hakuna mwingine anakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapakwa mafuta toka tumboni kwa mama yao, na kuna mafuta kwa ajili ya ualimu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo Mungu anataka ukajifunze mafuta yafundishayo. Mwambie jirani yako mafuta yanayofundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kumwona mtu ambaye hajawahi kujifunza uongozi, lakini ana roho ya uongozi, ana kibali, anapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna aina ya mafuta yanayomtofautisha namna ya kuenenda tofauti na wengine, kwa sababu ni born leader. Kwa hiyo kuna teaching oil inayochemkana ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na haya ni mafuta ambayo Roho Mtakatifu anayaandaa ndani yako kwa ajili ya safari ya kitu alichokuchagulia, na yanaitwa mafuta yanayoelekeza, mafuta yanayoonya, mafuta yanayoweka zuio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfano ni kuja kwako ibada leo, ni mafuta yafundishayo ndio yamekuleta. Mafuta ambayo yanakwambia kuna kitu unahitaji kujua cha ziada. Bwana Yesu asifiwe. Ni mafuta ambayo yanaachilia maelekezo binafsi, na aina hii ya mafuta inakaa ndani, na hiyo ina kawaida ya kuafekti mazingira yanayokuzunguka. Soma mstari wa 28 na wa 29.
Yesu asifiwe. Biblia inasema na sasa watoto wadogo kaeni ndani yake. Anaongelea watu ambao wameamua kuyield kwa Roho Mtakatifu. Anaongelea kwa watu ambao wameamua kujifunza, sio watoto wa umri, bali watoto wa kiroho ambao wamekuwa tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu. Anasema kaeni ndani yake, maana mafuta aliyoachia yawafundishe, yakishafundisha yana vitu yanafunua. Baada ya kufundishwa na mafuta, kinachofuata ni kufunuliwa revelations na hayo mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kama umepakwa mafuta ya kufungua restaurant yako mwenyewe, utashangaa mafuta yanakuongoza kwenda kuajiriwa kwenye restaurant ya mwingine. Utajifunza managerial skills pale, utajifunza kupika pale, alafu unashangaa yale mafuta yanazaa ufunuo ya kukwambia kwamba hichi kitu ambacho unakisimamia cha mwingine na wewe unakiweza. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anataka ukaje kumiliki benki baadaye, atakupitisha kuwa senior operator bureau, atakupitisha kuwa bank teller, atakupitisha benki kufanya kitu chochote, unaweza kuwa kashia, lakini kumbe ni mafuta yafundishayo ambayo yako ndani yako, ambayo kimsingi yanaweza yasiseme maneno, lakini yakawa ni mafuta yanayozaa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Vitendo vya wewe kufanya vitu ambavyo mwanadamu hakukufundisha, mwalimu hakukufundisha, hakuna mkufunzi ambaye anaweza akakufundisha. Hayo mafuta yakafanya kazi kwa kiwango kile. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kama ni mtu ambaye umeokoka, ni lazima uwe na mafuta yafundishayo kwa ndani, maana kuna vitu ambavyo hakuna mentor atakufundisha, utajimenta peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi utasoma neno la Mungu, utakavyolielewa wewe ni tofauti na atakavyolielewa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi mtapita kwenye shida sawa, lakini kwa sababu ya mafuta yafundishayo, wewe utatoka na kitabu, mwingine anatoka na makovu kwenye shida ya kufanana, kwa sababu ya mafuta yafundishayo. Yako mafuta juu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuendelea na hili somo, tutaangalia pia watu wa aina gani wanakuwa anointed, na tuta define maana ya anointing. Bwana Yesu apewe sifa, ili ujue kuwa anointed ni nani anakuwa anointed. Kwa nini tukufundishe hili somo? Ni kwa sababu kuna watu wanadhani anointing ni kwa mchungaji peke yake, anointing ni kwa mfalme peke yake. Kwa hiyo leo ninavyoelezea wanaotakiwa kuwa anointed, jiangalie na wewe uko fungu gani, ili unapoondoka kwenye ibada umwambie Yesu, nakushukuru kwa ajili ya mafuta yafundishayo, ninaamini yako ndani yangu na ninaomba kuanzia sasa yakanifundishe. Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia. Amina. Kama imani inakuja kwa kusikia na kusikia kuja kwa neno la Mungu, ukishasikia mafuta yafundishayo yanakuwa yamepata allowance ya kuanza kukufundisha. Ukishasikia kuna mafuta yafundishayo, ndio sehemu uliyokuwa unakwama, badala kupambana wewe mwenyewe utayaacha mafuta yapambane kwenye ile njia, utashangaa unavuka. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Funga imeanza kuwachosha watu mapema hivi. Soma mstari wa 29. Mstari wa 29.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 29. Kama mkijua ya kuwa yeye ni mwenye haki, jueni ya kuwa kila atendaye haki amezaliwa na yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, kuna mafuta yanayokupa maelekezo jinsi ya kufanya na wapi upite. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mafuta yanayompa mtu jinsi ya kufanya ama yanayomwelekeza mtu kitu cha kufanya na wapi apite. Sio kila interview ambayo umequalify unaweza kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila unapoitwa unaweza kwenda, na sio kila simu unaweza kupokea, ila mafuta yafundishayo yatakwambia ni ofa ipi ya kuaccept. Utakapoyaruhusu mafuta yafundishayo yatakufundisha na utaepuka disappointment zisizokuwa za lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina ya mafuta ambayo inakwambia majira yakifika. Bwana Yesu asifiwe. Rahabu mafuta ambayo yalikuwa yameachiwa ya msimu yalimwambia kitu cha kufanya kwenye huo msimu aliopo, kwamba wanaume waliokuja hawa sio wateja. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni waokozi, ni wakombozi. Kwa hiyo usifanye nao biashara unayofanya nao kila siku. Hawa ongea nao aina fulani ya maneno. Ule ulikuwa ni upako wa majira ambao mafuta yaliyo ndani yalimfundisha. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na mchungaji, hakuwa na kanisa.
Lakini mafuta ndani yalichemka kumwonyesha kwamba majira uliopo ni majira ya kujiliwa, ya kutolewa katika ukoo uliopo kuingizwa katika ukoo wa Yesu, katika mabibi wa Kristo ambao watatajwa na wewe utatajwa. Kwa hiyo kipindi hichi mlichofika sio kipindi cha wewe kuendelea kuwa katika ukoo huu, ni kwa ajili ya kufungua mlango, ni kuingize kwenye ukoo wa Kristo. Biblia inasema akawapokea wale wapelelezi kwa imani, huku moyoni mwake akiwa na amani. Lakini hatuambiwi nani alimfunulia kwamba wale wapelelezi watashinda vita itakayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyemfunulia kwamba hawa wapelelezi wamekuja kwa ajili ya kuteka mji wa Yeriko ili wakakonka Israeli yote, wanataka waweke ngome Yeriko. Mafuta yaliyo ndani yana kawaida ya kukushuhudia juu ya muda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu aliyokoka ni muhimu sana kujua majira. Kama mtu aliyokoka ni muhimu sana kujua kipindi cha kujiliwa. Kipindi cha kujiliwa ni kipindi gani? Ni kipindi ambacho Mungu anafungua mlango wa kukupa neema ya msimu uliopo. Ndio kipindi kinaitwa cha majilio. Unaweza ukashangaa kila ukifika mwezi wa tatu, kwa nini kwetu vilio vinazidi? Kwa nini ikifika mwezi wa pili mwishoni napoteza vitu? Kumbe ni wakati wa majilio, na adui yako ameyajua majilio yako kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kwenye familia zetu hamnaga hivyo vipindi ambapo unajua ikifika mwezi wa 9 lazima tutapata taarifa mbaya. Kuna kipindi ikianza semester lazima nikose hela. Kuna kipindi kikianza kitu fulani lazima kutokee magomvi. Kipindi kama hicho ni kipindi ambacho Mungu anataka ukakae uweponi kuliko kipindi chochote. Maana kumbe unaweza ukakikatia tamaa, kumbe ni kipindi chako cha majilio. Kipindi cha majilio kinaweza kukawa kinakatisha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pekee kitakachokushuhudia kwamba hichi ni kipindi chako cha kumjua Mungu kwa undani zaidi, utakuja kushuhudiwa tu pale ambapo utayaruhusu mafuta yaliyo ndani yakakujulisha juu ya masaa, yakakujulisha juu ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba sana, ukaomba sana, Mungu akakwambia leo nitakuinua, leo nakuinua. Ukiangojea masaa 24 unaweza ukawa disappointed. Amina. Ukiangoja yale masaa 24 ile siku uliyoambiwa ndio uinuliwe, unaweza ukawa disappointed. Maana Mungu akisema leo, maana yake amefungua mlango wa msimu ambapo kipindi mlichoko hakitapita mpaka lile neno alilolisema litimie. Ndio maana ya leo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akisema leo nitakupa ile kazi, usitegemee kama ilikuwa ni saa 4 asubuhi, 11 jioni ile kazi ipo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Labda awe specific kwa kutaja muda. Nje na hapo, ina maana kile kipindi kinahitaji kuwa covered na nguvu zake, maana anytime kutokea pale aliposema ile kazi inakuwa imeachiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema leo ni siku yako. Nikapokea, nikasikia nguvu za Mungu zimeshuka kwamba wakati wa kanisa umefika, wakati wa fedha kuja upande wa kanisa umefika. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wa watu waliookoka kutawala umefika. Wakati ambao unatakiwa kutawala ni wakati ambao unatakiwa kujifunza. The moment unaacha kujifunza, acha kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoacha kujifunza, usikae tena mbele ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Utakapoona umesharidhika na maarifa, usiendelee tena kutafuta kuwa kiongozi. Kiongozi yoyote anajifunza kila muda. Mtume Paulo alipokuwa ameenda Dameski kwa ajili ya kuwatesa wana wa Israeli, alitokewa na Yesu njiani. Biblia inasema alipookoka mysteriously akaingia Dameski, lakini alikaa kule muda. Alipokuwa kule, Biblia inasema ghafla tunashangaa, Biblia inasema Paulo eti akawa na wanafunzi. Huyo huyo ambaye alikuwa anawatesa akawa na wanafunzi. Lakini nini kilitokea? Alipotoka Dameski akarudi Yerusalemu, na yeye akawa mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha alichokijua kuhusu Kristo kidogo akawafundisha wanafunzi aliowakuta Dameski. Bwana Yesu asifiwe. Na aliporudi Yerusalemu akakuta wanachokijua wale wa Yerusalemu kimezidi anachokijua yeye. Maana mitume 11 wa Yesu ukimtoa Yuda walikuwepo Yerusalemu, wana ushuhuda wa Yesu aliyeishi naye. Yeye ana ushuhuda wa Yesu aliyemtokea njiani. Kwa hiyo ilibidi awaruhusu wamfundishe. Alipokaa nao muda mrefu, Biblia inasema wakiwa katika kuabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana ibada za kuabudu ni za muhimu sana, sio wakiwa katika kuomba. Biblia inasema wakiwa katika kufunga na kuabudu, Roho Mtakatifu akashuka akawaambia, nitengeeni Paulo na Barnaba ili ni watume nje ya hapa. Maana yake nini? Walikuwa wameshachota package ya kutosha, wamejifunza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa ulikuwa kwenye ibada na Mungu akasema nitengeeni fulani nikamtume sehemu, maana anaangalia mafuta aliyokuwekea kufundishe hayajakufundisha vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Una mafuta ya kufundisha ndani yako. Kitendo kwamba Jumatano tuliomba hapa na nguvu za Mungu zikashuka, ana kawaida ya kushusha juu yako. Unasikia? Mafuta yanaposhuka juu yako ni kwamba umewekewa alama. Tutachambua kibiblia. Unaweza ukawekewa alama ikapita miaka 17, ikapita miaka 10, ikapita miaka 5, ikapita 2, ama ukapita mwaka mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. God is good. Mwanzo 28:18. Tunaanza kutrace essence ya mafuta yafundishayo, essence ya kitu kinaitwa upako. Upako umetoka wapi? Nifungulie Mwanzo sura ya 28 mstari wa 18, soma.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 mstari wa 18 nao unasema, Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake jiwe lilipotiwa mafuta pakaitwa Betheli, yaani makutano ya mtu na Mungu. Lakini huu mji ulikuwa unaitwa Luzu, na kutokea hapo mji mzima ukabadilishwa jina. Bwana Yesu apewe sifa. Mji wote ukabadilishwa jina. God is good all the times. Naongea na mtu ambaye Mungu atakuwa anamtuma sehemu, na hizo sehemu ambazo ametumwa zinaweza kuwa korofi. Nataka nikwambie, ukitumwa sehemu ambayo haiko friendly, maana yake kitakachokufundisha ni mafuta ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika kwenye situation ambayo hakuna anayekuelewa, unatabasamu nje lakini ndani kuna maumivu. Unafanya kazi zako kama kawaida, lakini matokeo hayatokei kama vile ambavyo umekusudia. Ukipima muda hauoni kabisa kilichotokea toka umeanza kujitoa. Kipindi kama hicho, kinachoendelea kuwa comfort yako ni mafuta yafundishayo. Bwana Yesu asifiwe. Yale mafuta yatakushuhudia ndani kwamba unapopita hapa walishapita na wengine wakuu niliowainua, wengi ambao niliwabariki na nikawapa vyote nilivyowapa. Kuna siku nilishawaacha wakawa hawana chochote, lakini niliwaamini kwa sababu ya mafuta yafundishayo yalikuwa ndani yao, na nikawa ninaamini kabisa mafuta yangu yatawafundisha, na yaliwafundisha, na leo nimewatumia kukutolea we mfano. Imeeleweka watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ambao tunaona ni wakuu ambao Mungu amewainua sana, sasa hizi wana kila kitu, tunawatolea mifano. Kuna siku pia waliwahi kuwa stranded. Kuna siku waliwahi pia kuachwa peke yao. Kuna siku waliwahi kutokueleweka. Kuna siku pia na wao hawakumuelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku ambayo huelewi, lakini pia kuna siku haumuelewi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku ambayo kila kitu kinaonyesha na kina kila dalili ya wewe kuwa na furaha kwenye hiyo siku, lakini ndio siku ambayo unakosa furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Siku kama hizo ama wiki kama hizo hauwezi ukaelewa kwa nini Mungu amefanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kila funzo Mungu analokufundisha unalielewa wakati anakufundisha. Kuna mafunzo ambayo Mungu atakufundisha utaelewa baada ya miaka 2, baada ya miaka 3. Shida ni kwamba kizazi chetu cha leo hakiko future oriented. Tukishaongelea kwamba mwaka 2036 tutajenga kitu moja mbili tatu, watu wanacheka sana. 2036 tafika kweli? Bwana Yesu asifiwe. 2036 ni kesho kutwa. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Tuanze kupanda miti sasa hizi kwa ajili ya kuvuna mbao miaka 10 ijayo. Ni wachache watakubali, lakini tukifumba na kufumbua hiyo miaka itakuwa imefika. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Mungu yuko future oriented.
Na kwa kuwa anaitazama future kuliko leo, ndio maana anawapitisha watu wengi wanapopita leo. Bwana Yesu apewe sifa. Anawapitisha akiamini mafuta yake yanawafundisha. Kuna masomo ya Mungu haya make sense ukiwa kipindi unajifunza, kipindi ukiwa field, hata ukiwaeleza waliokuwa karibu nawe hawakuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ameweka kitu kinaitwa mafuta yafundishayo, maana hayo mafuta yatakupeleka kwenye sehemu ya kozi, utafanya ile field work na hakuna mtu mwingine atakayeelewa. Kumbe ni mafuta yanakufundisha, na wewe uko kwenye uwanja wa kujifunza. Ikipita miaka miwili ukiangalia nyuma, unachokiishi leo na msingi uliousimamia ni kile ulichojifunza jana. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Samuel wa kwanza. Fungua kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 16
Samuel wa kwanza sura ya 16.
mstari wa 13.
Samuel wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13 unasema, ndipo Samuel akaitwa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati.
Soma tena, rudia. Ndio Samuel akafanya
Ndipo Samuel akaitwa pembe yenye mafuta.
akaitwaa. Ndipo Samuel akaitwaa. Rudia.
Samuel wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13.
Ndipo Samuel akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samuel akaondoka akaenda zake Rama. Bwana Yesu asifiwe. Samuel alikuwa na chuo chake cha manabii ambayo anakaa huko na kuwafundisha, lakini siku hii alikuwa kwenye special assignment. Assignment ya kumtia mafuta Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa mtoto wa kawaida mpaka siku aliyokuwa anatiwa mafuta. Biblia inasema toka alipopakwa mafuta, maana yake juu yake kukawa kuna alama ya tofauti, na kuanzia siku ile roho ya Bwana ikaja kwa nguvu juu yake. Moja ya kazi ya mafuta ni kusababisha nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kazi za mafuta ni kusababisha nguvu kuja juu yako. God is good. Unaposikia roho ya Bwana ni spirit, ni sehemu ya roho ya Mungu inayohusika na administration. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana the spirit of the Lord ambaye inaitwa roho ya Bwana, Bwana Yesu asifiwe, Ruach Elohim. Ukisikia hivyo ni roho inayohusika na lordship, dominion, kukaa juu ya vingine. Kwa hiyo Biblia inasema Daudi akatiwa mafuta katikati ya ndugu zake, na kuanzia siku hiyo kuna kitu cha tofauti kilionekana ndani yake. Maana yake roho ya uongozi ilianza kuonekana, spirit ya yeye kuwa kinara. Bwana Yesu apewe sifa. Ingawa alikuwa wa mwisho kuzaliwa, ghafla akaanza kuonekana kama yeye ndio anayeongoza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta matakatifu yakawe juu yako, roho ya Bwana ikasababisha uongozi juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho ya mafuta kama hivi yanakuwaga na vita sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata kupokea kwako kunapingwa, kunakuwa kuna upinzani, hata kuja kwenye hiyo ibada kunakuwa na upinzani, maana shetani anajua baada ya kujifunza mafuta kuna vita wewe hutazijua kama umepigana. Kuna kipindi utatakiwa kabisa kufa, utashangaa tu umepata homa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mafuta yamepigana na roho ya mauti, na kuna impact kidogo imefika kwako, imekuwa tu homa. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yanaweza yakakutenga na mtu unaishi naye pamoja, lakini hamko pamoja kwa sababu mafuta yameweka mpaka. Bwana Yesu apewe sifa. Kila ambapo anatuma unajisikia, anapotuma baya, mafuta yanapambana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kuna watu wanasema msiwatukane watumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ulisikia wanasema hata akifanya vibaya mkalie mbali. Ni kwa sababu gani? Kuna kipindi they were too anointed. Bwana Yesu asifiwe. Na ile anointing Mungu bado anaheshimu. Unapofanya naye vita, anointing yake inapigana kabla yeye hajapigana. Sasa kama na yeye hana hekima, akitoka akaja na wewe akakuface, anointing inakaa pembeni. Kwa hiyo mnabaki mnapambana na wewe na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kama tunakuhudumu madhabahuni tunaambiwa usijibu wakikutukana. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati wanatukana mafuta yanawarudishia. Bwana Yesu apewe sifa. We don't fight back, the anointing does. God is good all the times.
Anointing yako ikapigane na adui zako. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hukusimama katika njia ya wakosaji, wala hukuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mafuta yana uwezo wa kukuamulia marafiki. Mafuta yanaweza kusababisha watu wakakuchukia kabla hujawafanyia chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yakishaonekana juu yako, kuna watu wanaanza kufeel inferior kwamba wewe ni threat. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha hivi ili ukifika mazingira mapya ama ofisi mpya, ukashangaa watu ghafla wanaanza kukuchukia. Umefika kwenye sehemu mpya, ghafla watu wanaanza kuwa inferior kwako. Kuna namna umejibu kawaida, wao wamekuza jibu lako kama ugomvi. Kumbe ile ni spirit ya inferiority ina react ndani yao kwa sababu ya mafuta yaliyo ndani yako. Mafuta yakakufundisha kwamba vita sio ya kwako, ni vita ya mafuta yaliyo ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yakiweza kumtisha mtu kwamba wewe ni threat, mafuta hayo yanaweza yakamzuia pia huyo mtu ashindwe kukudhuru. Mtu akisha kuona tishio katika ulimwengu wa roho, mafuta yako yamemzidi, ukishindana naye unashuka kwenye level yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapojifunza hivi, watu wataanza kuondoka kwenye hizi ibada, watakuwa mafuta yanafanya defense. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi mashambulio yanakuja, hautajua hata kama walishambulia. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja kusikia tu scenario baadaye zikiwa zimetengenezwa kwamba ilikuwa 1 2 3, juzi ilibidi ufe. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe mafuta yaliingia kazini yakaanza kupigana. Na nataka nikwambie mafuta ya namna hiyo baada ya kusha kuingia kazini yakapigana, yana kawaida ya kupungua. Kwa hiyo ukishasikia yamekufanyia defense, usivimbe kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba utarudi tena kwenye maombi, utachochea, utarudisha kile kiwango tena. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tuko kwenye tatu kavu leo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kweli kwenye tatu kavu ama tuko kwenye tatu mchangani? Maana najua hapa katikati kuna, nikiangalia naona kuna chapati inaelea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Naona chai ya rangi inapita hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia upande huu naona mtu ameinama anachuma mchai chai. Hallelujah. God is good all the times. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Amina. Tuendelee kujitahidi hivyo hivyo. Kipindi kinachofuata utafika hatua utakuwa unaenda kufunga mpaka kwenye majabali, unakaa peke yako tatu kavu. Bwana Yesu asifiwe. Vyanzo vyako vya nguvu umevijua na umeanza kuviombea. Usikubali kwenda kwenye ibada hujapata kitu kipya. Kama kweli umejua kuhusu vyanzo vya nguvu, anza kuviombea. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuviombea hivyo vyanzo vya nguvu kwa kumaanisha, mwambie Mungu, kila chanzo unachokitumia kunipea nguvu, ninaomba kikawe kinanizalishia nguvu kweli kweli, na kila chanzo kinachoniondolea nguvu ukakizibe kweli kweli. Na hapo ndipo inapoingia kazini damu ya Yesu. Watakatifu tumeomba sana nje ya damu ya Yesu, na Mungu anashangaa kwa nini kanisa aliitamki damu yangu? Kwa sababu nimekufa msalabani kwa ajili yao. Lakini watu wengi wanaomba kutokana na wanachokiwaza, hawaombi kutokana na ninachokiinstruct. Ni mara ngapi umemwambia Mungu, nataka nikaishi vile ambavyo umekusudia wewe? Najua kusudi lako ni zaidi ya matamanio yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa naziombea ibada namwambia Mungu, naomba hata kama nimeshaandaa notes. Sisemi hivi kama notes naandaa mwenyewe, anaandaa Roho Mtakatifu. Lakini kama nimetumia hekima ya kibinadamu kuandaa notes, naomba nikisimama madhabahuni hekima ya kibinadamu ikae pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema hekima ya kibinadamu ni upuzi kwa Mungu. Ninaomba kile unachokiwaza ndicho kishuke kwa watu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Kanisa, usikubali watu ambao hawajaokoka wakatumia nature kukuzidi wakati wewe una supernatural oil kwa ndani. Tuna mafuta matakatifu kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani ni Mhubiri 5 mstari wa 7 unasema, nimewaona wana wa mfalme wanatembea kwa mguu. Ni Mhubiri 7:5. Usiandike, nikisema nadhani usiandike kabla hujaiangalia. Nifungulie Mhubiri 7:5 tuione.
Inasema imeona wana wa mfalme wanaenda kwa mguu, alafu wana wa watumwa wamepanda farasi. Wana wa watumwa ni nani? Ni wale ambao wako katika utumwa wa dhambi. Lakini kwa nini wapande farasi ambao utakiwa umeipanda wewe? Nisomee Mhubiri 7:5 nione kama ni yenyewe.
Mhubiri 7:5. Heri kusikia laumu ya wenye hekima.
Hapana. Mzee kiongozi ni ngapi? Kitabu cha Mhubiri sura ya 5. Hebu nisomee sura ya 5 mstari wa 7.
Mhubiri 5:7 inasema, maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto.
Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Nitaitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inasemaje? Inasema nimeona wana wa watumwa wakienda kwa mguu, wakienda kwenye farasi, alafu wana wa mfalme wakitembea kwa miguu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, Biblia na Mungu mwenyewe hapendi kuona wana wa Mungu hawafundishwi na mafuta aliyowapa. Kuna mafuta yako ndani yako yanasubiri uwe responsible. Shida ni kwamba ukishaanza kuwa wa kiroho unasahau kujizatiti kwenye upande wa kimwili. Bwana Yesu apewe sifa. Mfano ni mtoto ambaye anasoma, akishaweza kuomba masaa mawili anasema Mungu kwenye mtihani atatenda. Mungu hawezi kutenda kwenye mtihani kama hukusoma, utafeli. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninaongea na kanisa ambalo Mungu amelipa mafuta yafundishayo ndani. Haya mafuta yakatuelekeze jinsi tunavyoenda kuzijenga hizi nyumba tutakazojenga. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa nasema Bwana Yesu apewe sifa. Mafuta yako yanayofundisha ndani yafike hatua mpaka yakawe kielelezo kwenye jamii unayokaa. Watu wakajue kabisa kwamba nikienda kwa fulani atakuwa na maswali, atakuwa na majibu. 10:7. Hebu isome Mhubiri 10:7.
Mhubiri 10 mstari wa 7. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa.
Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Warumi 10 mstari wa 7. Kitabu cha Warumi 10:17.
Warumi 10 mstari wa 7. Au Warumi 10 mstari wa 17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tupungiane mikono, tuko pamoja kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha mafuta yanayofundisha kinaongezeka kwa kadiri ya unavyokubali kujifunza. Amina. Mafuta yafundishayo, ukishajua leo kwamba kuna mafuta yafundishayo, yataanza kukufundisha kwa kadiri ambavyo utajimimina kujifunza. Kwa hiyo ukiwa tayari kujifunza kutoka kwenye mafuta, hayo mafuta yatakufundisha. Usipokuwa tayari kujifunza, hayo mafuta yatakuwa dormant. Na kumbuka, mafuta hayo anaweka Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako na anafundisha kidogo kidogo kwa kadiri ambavyo imani inakuwa. Mafuta hayafanyi kazi nje na imani. Unaposikia, Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia. Leo umesikia kuna mafuta yafundishayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna aina ya chakula ambayo si kufundishwa na mtu kukipika. Nilihadisiwa, na nilivyohadisiwa hakumalizia zile formula. Nilipofika kwenye kukipika nikazichanganya, ingredients ni nyingi sana, nikachanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Nilianza kukipika kile chakula pasipo kufundishwa na mtu. Ingredients zilizofuata watu wanatabasamu, wanahisi mimi sipiki, napika kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tena napika kweli kweli. God is good all the times. Kuna ingredients nilizichanganya kupitia kufundishwa na Roho Mtakatifu, akaniambia kinachoishia hapa ni hivi na hivi, kama vitu vitatu sikufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Na kuna siku nikampikia mtu wangu wa karibu fulani, akasifia akasema, hichi kweli umepika vizuri. God is good all the times. Nini kilichonifundisha ni mafuta. Kuna watu wameweka akili zao kwamba lazima elimu zitawasaidia. Kama mafuta yatakwambia biashara pia inaweza kukutoa, unaweza ukakwama kungoja elimu ikutoe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu alinishuhudia akaniambia, taifa la India watu wamekuwa educated wote, kwa hiyo education Imekuwa ni kama kitu cha kawaida kila mtu anacho. Sasa hizi watu wanafanikiwa kwa skills za mikono na miguu yao. Bwana Yesu asifiwe. Watu sasa hizi wamejiwekeza kwamba skills za mikono, talents, watu wamechukua talents kama kazi na talents zinawatoa watu kwenye umaskini. Lakini nani aliliambia taifa zima kwamba talent can make you rich? Bwana Yesu asifiwe. Natamani hivi vitu vikawa vinakuchallenge, maana wewe ni taifa. God is good. Malaysia, nchi ya Malaysia wameanzisha zoo. Unanisikia vizuri? Malaysia imeanzisha zoo ambayo imechukua bridi za ndege wote duniani, tena sio kwa kuiba, kwa uhalali kabisa. Kama hapa kuna njiwa, kama kuna yule anamuita kulungu, kama kuna yule ambaye ana kifua hapa kina cheupe. Bwana Yesu asifiwe. Wamewachukua wote duniani, wameanzisha zoo kubwa kuliko zote duniani ya ndege peke yao. Kwa hiyo utalii wa ndege au wanaopaa dunia nzima, watu wanaenda Malaysia kuwashangaa. Kuliko ni kwenda nchi hii na hii na hii kuangalia ndege wote. Ukitaka kuwaona wote unaenda kwenye zoo moja Malaysia. Hayo yanaitwa mafuta yafundishayo. Mafuta yafundishayo yamemfundisha waziri anayehusika na maliasili kwenye hilo taifa. Bwana Yesu asifiwe. Ameanzisha hicho kitu, ametoka madarakani, lakini kinafaidisha taifa. Bwana Yesu asifiwe. Ile zoo ipo leo na kesho na milele. Wakifa wataendelea kuzaliana, lakini bridi zote za duniani wamezichukua na wamezitengenezea mazingira, ziko kwenye nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Mafuta yafundishayo yanaweza kuwa jibu kwenye taifa, lakini yametokana na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasubiri mtu mmoja akamwombe mafuta yamfundishe kitu chako kikawe very unique. Kumbuka siku za nyuma chache, kuna watu waliinuka na vitu vyao vikawa na ladha ya tofauti, wakawa matajiri. Vilipozimika bado wamebaki na ule utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipawa chako ambacho kinaweza kikakufundisha kwa duration ya miaka miwili, ile miaka miwili ikazaa miaka yako yote. Kumbuka mwezi wana wa Israeli waliotoka Israeli, waliotoka Misri, uliitwa mwezi wa miezi. Kwa sababu gani? Nini maana ya mwezi kuitwa mwezi wa miezi? Maana yake miezi ipo 12, si ndio? Lakini ule waliotoka Misri ulikuwa ni mwezi ulioibeba 11 mara 40. Sijui kama hapo nimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kutoka walipotoa miguu yao Misri ilipita miaka 40 mpaka kuingia kwenye taifa ambalo wamepewa, si ndio? Lakini mwezi waliokuwa wanatoka, Mungu anawaambia huu mwezi mtauita mwezi wa miezi, kwa hiyo mtanitolea sadaka, na mkifika jangwani, yani kufika jangwani maana yake nini? Jangwa linaitwa Ahava. Mtakapoangalia nyuma hamuioni tena nchi ya Misri, maana yake mpo katikati ya huko Misri na kwenye hili jangwa hamjafika bado Kanani, hamuijui njia mtakayoendea. Kitu cha kwanza kanifanyieni ibada. Nifanyieni ibada, maana mpo kwenye mwezi wa miezi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna miezi kwenye maisha yako ni mwezi wa miezi, ambao huo mwezi ndio umebeba miezi yote 11. Cha kusikitisha, ule mwezi unaotumia kulia wote, kwa sababu mafuta hayajakufundisha kuomba. Mafuta hayajakufundisha kwamba huu mwezi hata ukishindwa kuomba basi tamka tu maneno kwamba sitakufa bali nitaishi. Mwezi wa pili nitanunua kiwanja. Huna mia mwezi wa kwanza, unasema mwezi wa pili nitanunua kiwanja. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Mungu aliweza kusema iwe nuru ikawa nuru, anaweza kasema iwe pesa ikawa pesa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu, kuna miaka yao inaitwa mwaka wa miaka. Maana yake huo mwaka mmoja umebeba miaka yote. Huo mwaka unahitaji devotion za hali ya juu sana. Huo mwaka unahitaji kujizatiti sana kwa Mungu. Na mara nyingi miaka ya namna hiyo inaachiliwa na andiko. Ukiona vita vimekuwa vingi, hujawahi kujiuliza kwa nini Disemba ya mwaka jana wamejaribu kukuua mara 5. Wewe nani? Bwana Yesu asifiwe. Yamkini 2023 ni mwaka wako wa miaka. Yamkini mwezi wako wa 6 kwenye huu mwaka ni mwaka wa miaka. Bwana Yesu asifiwe. Natoa mifano iliyo hai. Mwaka jana mwezi wa 5 ulikuwa mwaka wa yada wa miaka. Haleluya. Kwa siku 30 tukawa tumemaliza kujenga kanisa. Nakupa mfano. Ule mwezi, labda nikupe ushuhuda sasa. Mawazo ambayo mimi nilikuwa nayo ni tukusanye material hapa afu tuanze kujenga mwezi wa 6. Mzee kiongozi akaniambia tuanze kujenga huu wa 5. Yaani tunakusanya kinachopatikana hicho hicho tunajenga, tunakusanya tunajenga. Ukiangalia upande wa kule kuna kokoto nyeupe, huku kuna kokoto nyeusi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mafuta yafundishayo yanaweza kukufundisha kupitia rafiki yako. Kuna mwezi wa miezi umeachiwa kwenye maisha yako, wewe umeutumia kulala. Nataka nikuhakikishie mtu wa Mungu, mwezi wa tano kama ndio ulikuwa mwezi wa miezi, kama tusingejenga watano, wa sita tungekuwa tunakusanya pia material. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo tulikuwa tumeweka msingi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi kinaitwa Kairos. Kuna kipindi ambacho ni kipindi cha maisha yako ambacho kimebeba vipindi vingine. Usikubali hicho kipindi kikakupita unalia. Hata kama unashindwa kuomba, tamka maneno. Ukishindwa kabisa kutamka maneno, najua wewe ni mwandishi mzuri sana. Anza kuandika declaration. Andika declaration za mwezi wa pili, za mwezi wa tatu, za mwezi wa saba. Unaandika kwamba miezi hii itabebwa na mwezi huu, maana kwa machozi haya nimejifunza mengi. Mafuta yakakufundishe mwezi wako wa miezi. Mafuta yakakufundishe mwaka wako wa miaka. Sijui kama leo naeleweka watu wa Mungu. Yanaeleweka mafundisho kweli? God is good. Naongelea mafuta yafundishayo ambayo yametoka waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Amina. Hayo mafuta yakakufundishe. Kumbuka, mafuta yanalinda, mafuta yanaondoa uadui, mafuta yanafunguaga aina mpya ya milango. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, niwaambie kitu. Unaweza ukafika tarehe 1 mwezi wa kwanza ukashangilia alafu ukawa haujaingia kwenye mlango wa msimu mpya kwenye ulimwengu wa roho. Kama mtaani kwenu kuna kigenge cha wavuta bangi ama wanywa pombe, nadhani unaweza ukawa unajua hicho. Ikifika mwaka mpya wao ndio wanashangilia kuliko wote. Lakini kama utawakumbuka mwakani tena wataushangilia kuliko wote wakiwa kwenye hali ile ile. Maana yake wanaishangilia tarehe, lakini hawaingii kwenye msimu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna msimu mpya unaotokea kwenye maisha. Msimu mpya unafukuza watu, watu wa Mungu. Msimu mpya pia unakuintroduce na watu. Ndio maana utakubali baada ya kuokoka kuna marafiki hawakuelewi. Mafuta yamewafukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu hayo mafuta yanakuandaa ukiwa tayari, yanaleta watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mafuta ukishapakwa, vile unavyoenenda, ratiba zinavyobadilika, kuna watu zinawairritate automatically, hawakutaki tena. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba umeanza kuboa, ni kwa sababu mafuta yameamua kwamba kuanzia sasa, kwa kuwa umepakwa mafuta haya, hautakaa barazani kwa wenye mizaa. Kwa hiyo wenye mizaa automatically wanaachana na wewe, kwa kuwa Mungu anataka kukuletea watu serious. Kwa sababu na wewe hutaki kuwa serious, unajiuliza, Mungu, mbona toka nimeanza kuokoka fulani ameniacha? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mungu amekutoa kwenye kundi la wenye mizaa. Mungu amekutoa kwenye kundi la watu wa kawaida. Roho Mtakatifu hataki mtu mwenye nguvu zake aishi maisha ya kimediocrity, uwe mediocre. Hataki uwe mediocre. Ndio maana akishakuingizia mafuta yafundishayo, anawaondoa mediocre kwenye njia yako. Naeleweka watu wa Mungu? God is good. Waliopoteza marafiki baadhi baada ya kuokoka, tupungiane mikono. Amina. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Bado wachache, ukapoteze wengine kwa jina la Yesu. Wakaondoke. Kuna marafiki lazima waondoke. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kutoka kwenye ibada mchungaji amesema usiende kusengenya, alafu unakutana na rafiki kipenzi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana na rafiki kipenzi. Cha kwanza anachokuambia kimefanana na uhalisia wa maisha. Yaani hakijafanana kama umbea. Na mtakidiskasi nusu saa ndio utakuja kugundua kwamba ameingia ipo sana kwenye umbea kuliko jana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio aina ya marafiki ambao Mungu anajua kabisa wana ladha kwenye maisha yako, lakini hawataki umo. Na kama wewe ndio mwenyekiti wa Mbeya, Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ndio mwenyekiti na Mungu anataka kukutoa, kubali kuacha kiti kwa mwingine ya kukaimu, yeye aendelee. Muda wake wa kutoka ukifika, Mungu atamtoa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipita Sinza kipindi fulani, maana tulikuwa tunakaa Sinza, nikapita kule nikamkuta rafiki yangu ambaye namjua yeye ndio aliwaharibu watu wote pale mtaani kwetu. Nikamuuliza, bwana vipi siku hizi? Akaniambia, Yusto, mimi ningekuwa na nafasi ya kusoma ningesoma. Nikamwambia kilikuzuia nini? Akanitajia mwenzake ambaye yeye ndo alimharibu. Akaniambia fulani mimi ndo ameniharibu, makundi Yusto, fulani ndo kaharibu mambo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akamsingizia mwingine. Yule mwingine nikikaa naye kwa nafasi nyingine ananiambia fulani ndio aliharibu. Kwa hiyo kipindi unalilaumu kundi, najua wewe aliyeliharibu kundi yupo kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Yes, kuna watu wanasema kwamba makundi ndio yalituharibuki Bwana, lakini yale makundi yaliyoharibu, ambaye alikuwa mwenyekiti wa lile kundi anaweza kuwepo huko kwenye ibada. Mafuta yakubadilishe kwa jina la Yesu. Amina. Kama wewe ndio mwenyekiti wa kuharibu makundi, kama wewe ndio mwanzilishi wa umbea, Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikwambie kuna mafuta Mungu akiachilia ndani yako, ukianza kuongelea watu, alati inakuja kwamba unavuja nguvu zangu. Acha, ni bora utumie muda kuniabudu. There is so many things to talk about, not people. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wakuu hawaongelei watu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani ifike hatua Yada iwe ni kanisa ambalo hata ukionekana huko nje watu wakajua kwamba huyu anasali Yada. Whenever we talk about people anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kila wanapoongelea watu, tena maongezi yaliyo hatari sana kuliko yote ndio hayo unayoongea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi fulani ana nguvu kuliko mtumishi fulani. Ukienda kwa fulani utabarikiwa kuliko fulani. Najua hayo maongezi kwenye kanisa yapo. Endelea. Bwana Yesu asifiwe. Na hao ndio wanaochochea watumishi tuendelee kuomba tuwe na nguvu kuliko fulani. Lakini tukimzidi fulani nguvu sio vizuri kumwongelea. Bwana Yesu asifiwe. God is good, people of God. God is good. Mafuta yafundishayo yakakutoe kwenye wimbi la gossip. God is good. Wife material hagossip. Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki yote ninao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mafuta yanayomfanya mtu kuwa mchumba na kuna mafuta yanayomfanya mtu kuwa mke. Mafuta ya mke sio mafuta ya mchumba, na mafuta ya mchumba sio mafuta ya mama. Bwana Yesu apewe sifa. Mlezi ambaye analea mtoto, unaweza ukawa una mtoto alafu una mafuta ya mropokaji. Kumbuka mtoto wako anameza yale maneno, atakuja kuwa roporopo kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unayo amani. There is anointing that is called motherly anointing. Leo wakishashika mimba, wakiweza kupiga picha kwenye ile naniliu hivi, wanahisi unaopa. Unaweza kubeba mimba usipakwe mafuta ya kuwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna anointing to be a mother, na ndio maana ukileta pete za uchumba madhabahuni tunazibariki. Tunasema imepita kwenye mikono ya sonara, imepita dukani, imepita wapi, lakini sasa tunaibariki kwa damu ya Yesu. Tunaigeuza hii pete kuwa pete ya moto. Ukivalishwa unavaa spirit ya kuwa mchumba. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla yule kijana anaanza kukupangia maisha, unaambia no, kitendo kwamba umenichumbia haujanioa. Kuna mipaka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini angalia waliochumbiwa uchochoroni. Ukishachumbiwa, Bwana Yesu apewe sifa, ukavalishwa pete ambayo haina anointing ya kuwa mchumba, unaenda kuwa zaidi ya mke, unakuwa zaidi ya mtumwa. Alafu kibaya ni kwamba unaachiwa na pete, alafu unakimbiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hauna marafiki zako wamekuwa engaged mara nne. Kila siku anakuwa engaged, tena engagement zake zinakuwa powerful. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyingine alipiga magoti yeye, kuna nyingine mchumba ndo alipiga magoti. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini zote zimeishia in vain. Kwa nini wachungaji wabariki pete madhabahuni? Sio kitu cha kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Na siku ya ndoa mchungaji tena anaongea, anasema mpaka mauti watenge. Kuna anointing inashuka juu yako, unakuwa mke. Bwana Yesu asifiwe. Cha kusikitisha, kuna wengi wameolewa na anointing ya mchumba. Kuna wengi wameolewa wakiwa hawana anointing kabisa. Kwa hiyo ile sehemu ya kukaa kama mke hawawezi kufiti pale. Wengi leo mkiwa mnamuomba Mungu kupata ndoa, mnaona picha ile ya gauni, sema baby chonela, baby chonela. Bwana Yesu apewe sifa. Ile ni harusi, ile sio ndoa. If you are praying for a husband, start now praying for the anointing to be a wife. Bwana Yesu asifiwe. If you are praying for powerful kids, anza kuomba sasa hizi a motherly way ambayo hakuna aliyekufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitoe ushuhuda, naruhusiwa? Kuna aina ya maisha nimemuona mtu mmoja anayaishi na naamini hajawahi kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa nikirudi nyumbani saa 12 na dakika 1 napigwa kama mwizi. Napigwa sana. Alafu baada ya kupigwa nakuwa naangalia impression ya aliyenipiga. Hivi mpaka nishai kujiuliza huyu ndio mama yangu mzazi ama ni mwingine? Na nilikuwa nahisi na mwingine. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza, lakini ukiangalia impression yake baada ya kukupiga akuonyeshi chuki na baba. Bwana Yesu asifiwe. Na kila ikifika saa 3:30 ama saa 4 anafunga milango. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna ya ulezi ambayo hawakujifunza imelelea watu wakuu. Nadhani na wewe umelelewa hivyo.
Na ndio maana leo una maadili, watu wanasema fulani ni mtu wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kupima kama hayo mafuta yatafanya kazi ndani yako siku utakapokuwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Wakikuangalia saizi kwanza una chale. Chale ulipozichanja hazijulikani ulichanja wapi. Babako hakukuchanja chale. Umechanja wewe mwenyewe ulipopoteza vitu vya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Umechanja chale mwenyewe ulipokuwa unahangaika huko barabarani. Wewe sio mgogo, una ndonya umeitoa wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize mtakatifu, kuna vitu watoto wako wataiga tu wakikuangalia. Wazazi waliotangulia walioturaise sisi walikuwa na mafuta ambayo hawakupewa na mtu, ndio yanaitwa mafuta yafundishayo. Wakati wa mtu kurudi ndani, aina ya maneno na umri gani aseme. Ukisema mpumbavu sasa hivi sio shida, ukisema kipindi kile unapigwa kama mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kutoa ushuhuda, napata nitoe ushuhuda. Kipindi cha nyuma pale chuo cha UD kulikuwa kuna pale ambapo wamejenga library kama unapajua, palikuwa pana msitu mkubwa safari, palikuwa pana kenge na vicheche. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna mbwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kitu kilikuwa kinaitwa kusaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilienda kusaka na kaptula yangu ya kijeshi nikivaa huwezi kuniambia kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na shati langu fupi naacha kitovu nje. Nikaondoka nyumbani ignorantly saa 2. Nilivyoondoka saa 2 nikarudi saa 11. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo siku nilipigwa kuliko siku yoyote ya maisha yangu. Lakini nilikaa na baba yangu nikamuuliza, kwa nini siku ile mlinipiga vile ningekufa ingekwaje? Akaniambia tulikupiga kwa kosa gani? Nikamwambia nilienda kusaka. Mlisaka nini? Nikamwambia tulikuwa na mbwa tuliua kenge. Mlimuuza shilingi ngapi? Nikamwambia kenge hauzwi. Kwa nini mlimuua? Nikamwambia tulikuwa tunafurahia. Akaniambia nisingekupiga leo usingekuwa mchungaji, ungekuwa msaka kenge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukahisi natoa mifano ambayo ni ya mzaha, lakini kuna kitu Mungu anataka akufundishe. Mafuta yafundishayo yamewafanya wazazi wetu watulee leo tumekuwa tulivyokuwa. Mafuta yafundishayo yasipokuwa juu yako, utazaa watoto utawachukulia kama marafiki, kwa sababu unahisi kuto kuwapiga ndio hawatakuchukia. Bwana Yesu apewe sifa, kwamba hutaki kuchukiwa. Kwa hiyo utawalea anyhow, alafu kuna siku watafika, kwa sababu kuyaacha mafuta yafundishayo yawafundishe watoto wako, yakufundishe na wewe upbringing ya watoto, utalea mapooza. Bwana Yesu apewe sifa. Wazazi wa kipindi chetu wengi wanalea mapooza kwa sababu hawako tayari kumfundisha mtoto kupitia mafuta yaliyo ndani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mafuta kuna kipindi yatakufundisha kumbana katika adhabu fulani ngumu, lakini unamwandaa for extraordinary service iliyo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yakakuandae ujue ni nini cha kusema na wapi. Mafuta yana kawaida ya kukufanya uncomfortable kipindi ambacho unatakiwa kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yanayofundisha yakifika kipindi ambacho unatakiwa uwe great, yanaanza kukuonyesha jinsi gani ambavyo upo nyuma. Hayo ndio yanaitwa mafuta yafundishayo. Yanaanza kukuonyesha ni jinsi gani haujui. Ukiona unajua sana ni kwa sababu hauchimbi kitu. Yoyote anayetafuta sana maarifa anazidi kuona kwamba hajui. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yafundishayo yakaanze kukuonyesha kwamba you have a long way to go. Usije ukafika hatua ukaona kwamba things are okay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Na nadhani nimeanza kupata grace for singles. Grace ya kuongea na singles. Bwana Yesu apewe sifa. Grace ya kuongea na watu ambao bado hawajaingia kwenye ndoa. Tunahitaji sana mafuta ya kutembea na excellence. Watu wakituona wakaone karakta zetu ziko excellent. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Moja ya maswali ambayo unatakiwa kujiuliza ukiwa binti. Najua inaweza ikawa ni swali gumu, lakini jiulize. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya swali ambayo unatakiwa kujiuliza kama ni binti, jiulize, ungekuwa kijana wa kiume ungeoa binti kama wewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni kijana wa kiume hujaoa huko hapa, jiulize, na wewe ungekuwa binti akaja kijana mwenye karakta yako hii unayoificha, ungeoa? Ukishajiuliza hivyo, mafuta yafundishayo yakakuzuia baadhi ya vitu usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliniambia, a man wants a woman with a good past, a woman wants a man with a good future. Hapo panaweza pakawa pagumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
God is good. Naongelea mafuta yafundishayo. Natamani aina ya kanisa ambalo liko tofauti. Tusiwe watu wa kuishia kwenye kweli. Kwenye kuomba tunaomba kweli kweli, lakini baada ya kuomba, what are the results? Are we building up a good character? Tunatengeneza aina ya tofauti ya tabia. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaweza tukawa tunaomba kila siku kila siku kwamba Mungu tuletee watu sahihi. Are we right people? Je, sisi ni watu sahihi? Sisi ni makimbilio. Tunatakiwa tuwe tuna anointing inaitwa anointing ya makimbilio. Bwana Yesu asifiwe. Safina aliyoitengeneza Nuhu ilielea karibuni mwaka na zaidi, lakini ilipofika mlima unaitwa Ararat ikatua pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaelea sasa hizi, wanaelea, wanasubiri mtu mwenye anointing ya Ararat. Bwana Yesu apewe sifa. Ararat anointing. Wakishafika kwako wakatua, wanasema huyu ndio mtu sahihi, nitalipa gharama yoyote, huyu mtu aendelee kuwa kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. I will pay any price kwa kitu ambacho kipo ndani yake. Mafuta yake yanani benefit. Mafuta yaweze yakakufundisha wewe, asimfundishe aliye pembeni yako. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yako yakianza kukufundisha yatakuaffect na aliye pembeni yako. Na ndio maana ninaongea na wale ambao mafuta lazima yawafundishe, maana kuna watu wanatakiwa wa benefit na hayo mafuta. God is good all the times. Ndio maana Biblia inasema kama Yesu asingezipunguza siku za kurudi kwake, asingesema hata mmoja mtu ameokoka. Watu wote imani ingekuja kuperish. Kwa sababu gani? Tunavyozidi kwenda mbele, mafuta yafundishayo yanaonekana hayana maana. Watu wanajifunza kwenye vitu ambavyo ni vya nje, wakati Mungu ameweka sosi ya kujifunza iko ndani. Nimekwambia kuna mafuta unapakwa kwa juu. Ukisikia neno anointing kwenye Agano la Kale, maana yake ni kusugua ama kupaka. Unaweza ukapakwa nje, ukapakwa na ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Anointing ikawa inaongea ndani yako, na kwa sababu ya aina ya jamii uliyopo, Mungu anajua jinsi gani uishi, mafuta yanakuongoza. God is good all the times. Tutakwenda kuangalia aina za watu ambao Mungu anawapaka mafuta. Amina. Aina za watu ambao Mungu anawapaka mafuta ili yawafundishe. Alafu tutazichambua aina hizo za watu kupitia maandiko. Natamani ukiondoka kwenye hii ibada, kama una watoto, nenda kaa chini na Mungu, mwambie naomba mafuta yafundishayo yanifundishe jinsi ya kuwalea. Mafuta ya ndani yakanifundisha jinsi ya kuwalea wanangu. Kuna kipindi nikikasirika nashindwa kuzizuia hisia zangu, ninaonyesha machozi mpaka mbele ya watoto. Kuna vitu naonyesha mpaka mbele ya watoto. Huwezi amini, ninatoa ushuhuda huu. Kuna mtu nilikuwa namwombea mtoto wake ana shida. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliniambia kitu cha ajabu, akaniambia mwambie huyu mama asifunue mwili wake mbele ya mtoto. Ni kitu kigumu. Bwana Yesu asifiwe. Kumuuliza unakaaga hivi na hivi mbele ya mtoto wako ni ngumu. Mimi nikamkazia macho nikamwambia usikae hivi na hivi mbele ya mtoto. Akaniambia na mtoto ni wa kiume. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mama anajiachia mbele ya mtoto vyovyote. Kipindi cha nyuma sana. Bwana Yesu apewe sifa. God is good, people of God. All the times. Kuna mipaka unatakiwa uwe nayo mbele ya watoto wako. Kuna hisia hutakiwi kuzionyesha mbele ya watoto. Ni mpaka mafuta yaanze kukusumbua ndani ndio utajiwekea hiyo mipaka. Lakini kama hautaweka mipaka, kuna vitu utaviona ni uzungu, kumbe psychologically ni torment kwa mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Mafuta yakaanze kukufundisha kwa ndani jinsi gani ya kulea huyo unayemlea, maana haumlei tu kwa sababu amepita kwako, unamlea kwa sababu ni wa Mungu amekuamini kumpitisha kumleta duniani. Amina. Kuna watu tuko hapa, umezaa rais humjui, umezaa mtu mkuu humjui. Bwana Yesu apewe sifa. Umezaa nabii humjui, umezaa vitu vikubwa huvijui, na sasa hizi kapo kadogo kanapita pita, unakatriti vyovyote, unakuja kutengeneza jamii ya mapooza. Bwana Yesu apewe sifa. Fuatilia manabii wote kwenye Biblia, Mungu ameonyesha genealogy zao, nani alimlea. Yohana aliyetamkwa kuwa zaidi ya manabii ametoka kwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Huko Zakaria, huko Elisa, wote ni waombaji, na Mungu aliwatengenezea msingi mkubwa sana wa maombi. Kipindi anawanyima mtoto, kumbe anawatengenezea maombi. Na wewe umezaa mtu mkuu, lakini unalia mbele yake, unagombana mbele yake, simu za madeni unapokea mbele yake. Bwana Yesu apewe sifa. Anaanza kuzoea jinsi ya kudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kabisa tunakaa Tabata na wewe unapokea simu, Unasema niko Kunduchi, mtoto anaelewa kwamba hapa ni Tabata, lakini siku tukibana panaweza kuwa Kunduchi. Bwana Yesu asifiwe. Siku akipokea simu kama haupo na yupo Tabata, ameshajua kwamba mama akisemaga hivi yule mtu aji. Anauliza uko wapi? Anasema nipo Kunduchi. Mama yangu yuko wapi? Mama yangu pia tuko naye Kunduchi. Na ameshaika pikipiki anaenda Tegeta. Umeingiza spirit hiyo ndani ya mtoto, mafuta yakakufundishe huyo sio wa kwako. Biblia inasema dunia na ivijazavyo vyote ni mali ya Mungu. Mtoto wako ni mali ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia vitu ulivyokuwa unavifanya na vitu unavyovifanya sasa hizi. Akivifanya unamwambia ukome wewe, unaniua na pressure, nitakuangamiza. Alafu ukirudi nyuma unakumbuka na ulivyokuwa na ulivyokuwa unafanya hivyo hivyo. Sasa kama umebadilika, Bwana Yesu asifiwe, mafuta yakaanze kukufundisha. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mafuta yafundishayo, kama mtoto yuko mbali unaweza kumwombea kule kule akachukua karakta ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna unajiteteaga kwenye simu inaanza kumwandaa na yeye kuwa mtu wa kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtoto wako anaelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Haujawahi kuconfirm kabisa mtoto wako hichi kitu kafanya. Amina. Anavyokataa mpaka unasikia huruma. Mpaka unakuwa convinced kwamba huyu unasema ngoja nimwache. Hii character akiendelea kuwa nayo anakuwa kama wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Atakuwa anajitetea kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi naongea na nyie. Bwana Yesu apewe sifa. Uzuri wa mafuta yafundishayo yanafundisha vijana, yatafundisha wazazi, yatafundisha wote. Wazazi naongea na nyie kwa jina la Yesu. Mafuta yafundishayo yakaanza kukufundisha aina za nyimbo unazosikiza mbele ya mtoto. Kuna kipindi unachomeka earphone unafanya earphone ikichomoka mtoto anasikia pa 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 pa. Ulikuwa unasikiza nyimbo yako unayojua wewe. Anaelewa kumbe mama akikala hizi nyimbo anasikiliza, na hauwezi ukamwepusha, na yeye ataanza kusikiza hizo nyimbo zako za haraka. Bwana Yesu asifiwe. Ataanza kusikiliza hizo pa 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 pa. Alafu kuna kipindi sasa, mwanangu umesikia vipi? Mimi nasikilizaga gospel. Sasa kwa kuwa anakuheshimu anakuangalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yafundishayo yakakufundisha. Mafuta yafundishayo yakaamue aina ya maombi yako. God is good. Aina za watu ambao Mungu anawapaka mafuta. Wa kwanza ni wafalme. Kwenye mabano watawala wa kisiasa ama viongozi wa watu. Watu wa kwanza ambao Mungu anawapaka mafuta ni wafalme. Kwenye mabano ni watawala wa kisiasa ama viongozi wa watu. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16
Mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta uende, nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanaye.
Anamwambia ijaze pembe yako mafuta, maana nitakupeleka Bethlehemu, huko kuna mtu anaitwa Yese, maana kwenye nyumba yake nimejitwalia mfalme. Maana yake nini? Anataka kutumia ile pembe ambayo imejazwa mafuta kumwanointi mfalme. Kiongozi wa kisiasa ama kiongozi wa watu anaweza kupakwa mafuta. Unaweza ukawa unauogopa uongozi, lakini Mungu akijua ni lazima uongoze hao watu, kuna mafuta anaweka juu yako. Na nataka nikwambie, Mungu sio Mungu wa hasara. Akishayaweka anajua kuna kitu atafanya, kipindi kitafika utatawala. Amina. Daudi hapa anaenda kupakwa haya mafuta, hakutawala pale pale, alipakwa mafuta kufanywa wa tofauti. Ndio maana kuna watu wamepakwa mafuta, mafuta yao yamesababisha wawe tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haujawahi kukutana na mtu ambaye anachomekea kuanzia Januari mpaka Disemba, hata kukutana naye saa 6 usiku amechomekea, suruali imefika juu. Mafuta yaliyo ndani yake yanaamua aina ya dress code. Amina. Mafuta yaliyo ndani yake, hata kama ana resource chache, yanaamua namna gani ana utilize, na unashangaa na resource zake chache ni msafi kweli, kwa sababu ya aina ya anointing aliyonayo. Mungu akikuandaa ukawe kiongozi wa wilaya nzima, na wilaya hiyo ikawe safi kupitia wewe, usafi anaweka ndani yako unapitiliza. Bwana Yesu.
Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa unachukia sana uchafu, ukishika siku hiyo wilaya, takataka ikidondoshwa, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni ile anointing Mungu ameweka. Kwa hiyo usimlaumu, hata kuna watu unaona ni wasafi sana. Si unajua watu hivyo? Ni anointing Mungu ameweka kwa ajili ya sehemu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukishayaelewa haya, utamlaumu mtoto wako, utawalaumu wa watu, utaanza kuwalelea kutokana na kitu alichonacho ndani. Nilimwona mtoto mdogo wa Kimarekani akiwa chumbani mwake, wameweka aina fulani ya lights ambazo zina display kama nyota, alafu wameweka sayari 9 zinaelea, kwa sababu wanamwandaa kuwa astronauts, ndio wanavyoitwa. Wanamwandaa yule mtoto. Kwa hiyo kukua kwake, kusoma kwake, anaandaliwa akiwa ni mtaalamu na mkufunzi toka mdogo kuzisomea sayari, ili anapoendelea kukua aje kuwa mtu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho Mungu anataka mafuta yetu yakalelee watu wanaotupitishia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watumishi Mungu anatupitishia, anataka tukawalelee. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kumfunza kukopa mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukikopa asijue kama umekopa. Watoto wako wanakuamini, wanajua mama yetu yuko tofauti, kila kitu anaweza kuprovide. Even if you cannot provide, you can provide a smile, you can provide prayer. Ndio mafuta yafundishayo. Bwana Yesu apewe sifa. Mafuta yakakufundishe. We need powerful parents now more than ever. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji wazazi ambao wako imara sasa hizi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliniambia mtoto anachukua 70% kwa mama. Sina uhakika sana. Anasema mtoto anachukua 70% kwa mama. Kwa hiyo mwanamke uliyezaa naye akikukunjia kibao siku, mtoto utakayemzaa kama hautamnyosha, kuna siku atakupiga ngumi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni mafuta yanaanza kukuamulia hivyo mapema, ukae ujue karakta ya mke, ili ujue jinsi ya kuwashape watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na cha pekee kinachofanya hivyo ni mafuta yafundishayo. Umeletewa watu great mikononi, maana Mungu amekuamini. Ukihisi greatness yao itatokea tu kwa sababu unawaletaga YADAH, tunawagusa kichwa pa, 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 pa. Nataka nikwambie, tunapowagusaga kichwa pale, we are inserting fire. Bwana Yesu asifiwe. Tunawaingizia moto ambao unatakiwa ukachochewe nyumbani. Ndio maana tunasema wawe na maandiko yao ya moyo, wakawa wanasoma neno nyumbani. Lakini kama tutamwekea mikono hapa na tukitoka hapa unaenda kumsikilizisha man down, hakuna kitu kitakachotokea kwa mtoto wako zaidi ya kuja siku moja atampiga mtu jiwe la kisogo, mtu atadondoka. Lakini kwa sababu mtoto alishaimba sana man down akiwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyimbo zinaimbwaga zinaachilia spirit kwenye jamii, alafu spirit ya namna ile they are very powerful, hazimanifesti pale pale, zina shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa namwombea mtu, shetani huyo aliyekuwa ndani ya huyo mtu aliniambia nina uwezo wa kusimama bila kutikisika miaka 14. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama bila kutikisika miaka 14 maana yake nini? Wao scientifically hawapo, ni spirit haina misuli, misuli ndio inachoka na chochote chenye ubongo ndio kinalala. Sijui kama nimeeleweka jamani. Nasema ukisikia mtu kiumbe chochote kina ubongo, mpaka simba analala kwa sababu ana ubongo. Shetani hana hicho. Kwa hiyo akiambiwa ngoja mpaka miaka ya baadaye utimize mtoto alichokisema, ndio anangoja. Kwa hiyo tunapoomba hapa tunaviondoa hivyo vitu. Sasa ni jukumu lako kwenda nyumbani kuviingiza. Bwana Yesu asifiwe. Akiimba anaambia, usifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Afu hebu malizia mpaka mwisho. Akishuka ile lyrics unamuona ni mjanja. Ngoja kipindi ambacho itakuwa msema. Ukimleta YADAH, tukimwekea mikono, hizo spiriti zikiondoka, ukifika nyumbani kamchochea. Biblia inasema chuma unoa chuma. Mungu amekuamini wewe ni chuma, amekuletea vyuma. Usipovinoa utapata deni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Watu wa pili ambao Mungu anawaanoint ni manabii. Kwenye mabano viongozi wa kiroho ama huduma tano. Wa kwanza ni wafalme, watawala, waongozi, viongozi wa kisiasa, viongozi kwenye jamii, viongozi kwenye vikundi, ndio hao ambao wanakuwa anointed as kings. Wa pili ni manabii, kwenye mabano ni viongozi wa kiroho ama huduma tano, yaani mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, mtume ama nabii. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 16. Ukajiangalia huko kwenye mfungu gani katika haya mafungu?
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza
Sura ya 19 mstari wa 16.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19
Eliya alikuwa anamaliza muda wake na Mungu anamwambia mtie mafuta Elisha ili awe nabii kwa sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta mojawapo ni mafuta ambayo mtu hakuzaliwa mtumishi, lakini Mungu anaona uhitaji wa utumishi kwenye hiyo familia, anakupaka mafuta na kuanzia hapo utumishi unaanza kuwaka ndani. Amina. Kuanzia hapo unakuwa umechukua sehemu ya mtu ambaye labda ameacha kazi njiani. Kwa hiyo Elisha alichukua nafasi ya Eliya kwa sababu Eliya ilibidi Mungu amtwae ili amwepushe na vita ya Yezebeli. Amina. Wote tunajua habari ya Eliya kushusha moto, si ndio? Aliposhusha moto aliua manabii 400 wa Baali. Alipoua wale manabii, mwanamke ambaye ni first lady kwenye taifa alilopo alikuwa anamtafuta sana amuue. Kwa hiyo ikabidi Mungu amuondoe kwenye lile taifa amlete mtu mwingine. Biblia inasema Elisha alikuwa na upaa, Eliya yeye alikuwa na nywele. Maana yake ni watu wawili tofauti. Elisha alikuwa na kipara, kwa hiyo akimtafuta anakuja kugundua huyu nayemtafuta saizi na yule aliyenikosea ni watu tofauti. Amina. Mmeeleweka watu wa Mungu? Kwa hiyo Eliya akaondoka, Elisha akabaki, na hata appearance ni watu tofauti. Kwa hiyo huyu akaendelea na kazi. Kuna watu wa Mungu ambao kazi wameziacha njiani, hawakuzimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mfano ni huyu mtumishi ambaye amepigwa na mume wake ameondoka, yule hakumaliza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Aliimba zile nyimbo sana, hakumaliza ile kazi. Kwa hiyo Mungu katika jamii yake anaweza kuangalia binti mwenye karakta nzuri, akamwanoint, akamuingiza kazini. Ukashangaa anatembea na nguvu, kumbe ni kipawa cha usnatch. Bwana Yesu apewe sifa. Una amani na hilo, mtu wa Mungu? Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu anawapaka mafuta ili mkaendelee na utumishi ulioachwa njiani. Labda nyumbani Mungu aliwapaka watu mafuta hawakutumika, aliwapaka mafuta wakaumwa maisha yote hawakusimama. Kwa hiyo Mungu sasa anasema nitamwanoint fulani kwa niaba ya fulani. Imeeleweka watu wa Mungu? Watu watatu ambao Mungu anawaanoint ni makuhani. Makuhani Kutoka 24, Kutoka 28, kitabu cha Kutoka sura 28 mstari wa 41. Nikimwelezea kuhani utakuja kugundua kanisa zima ni makuhani. Kuhani ni yule anayesimama kuombea wengine. Kuhani ni yule anayesimama palipoharibika kupatengeneza kwenye familia. Kama kwenye familia wewe ndio umeokoka, wewe ni kuhani kwenye hiyo familia. Amina. Kama upo kwenye madhabahu ya moto, unaomba, unaomba, unafunga, unasema Mungu akumbuke familia yangu, maana yake umevalishwa priesthood. God anoints kings, then prophets, then priests. Amen. Ana anoint makuhani. Kwa hiyo ameinua sasa mtu katikati yetu, anasema huyu ataomba kwa ajili ya familia. Unashangaa unapozidi kuomba mambo yanaharibika na unakata tamaa. No, you don't need to quit, you need anointing. Amina. Hauhitaji kuacha, unahitaji upako, unahitaji mafuta. Mafuta yakizidishwa, unaingia kwenye ile kazi. Kumbuka Mungu alipotaka kuwavusha wana wa Israeli, alitengeneza namna ya ibada, akasema Haruni na watoto wake watakuwa makuhani. Soma hilo andiko.
Kitabu cha Kutoka sura ya 28 mstari wa 41. Nawe mvike huyo nduguyo Haruni na wanawe nao mavazi hayo, nawe watie mafuta na kuwaweka kwa kazi takatifu na kuwatakasa, ili wapate kunitumikia mimi katika kazi za ukuhani.
Mafuta kazi yake nyingine ni kutakasa ama kuweka pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yanatakasa. Kwa hiyo anasema watakase watoto wa Haruni na Haruni mwenyewe ili wanitumikie madhabahuni. Watu ambao wanapakwa mafuta wengine ni makuhani, na wewe ni kuhani wa familia. Yamkini ninapoongea umeshajijua, kuna mtu ameshajua kwamba mimi na ufalme, yani nina uongozi ndani yangu, ila sasa kwa sababu ya aibu nitaachilia tu. No, hauhitaji kuachilia, unahitaji mafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Makundi yote ambayo yanapakwa mafuta hapa ndani hapo. Bwana Yesu asifiwe. Isije kaisha ibada wasema nisubiria hataje, mimi sipo kundi lolote. Upo, kuna kundi upo. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja madhabahuni ili ukajifunze, ujue kwamba kuna kundi upo, lazima ukalitumikie. God is good all the times, and that is what kundi la mwisho ama vitu vya mwisho ambavyo Mungu anavipaka mafuta ni madhabahu.
Madhabahu inaweza kupakwa mafuta kama hapa tuliposimama panaweza kupakwa mafuta, lakini pia pale ambapo unakaa nyumbani unaweza ukapaka mafuta. Kuna mtu ananiuliza, nakaa nyumba ya kupanga naipakaje mafuta, nikiondoka itakuwaje? Watu wa Mungu sio wachoyo. Tengeneza kile chumba kiwe madhabahu, ukiondoka unaacha madhabahu pale. Anayekuja kuhamia pale, akihamia na pombe analala madhabahuni. Siku ya siku atakuja kuacha pombe yake kwa sababu unamlaza kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anawaza inakuwaje nimetengeneza madhabahu kwa shida alafu mwisho wa siku naondoka. Confidence ya kutengeneza madhabahu uwe nayo. Mbona una confidence ya kuhamia na bata kwenye nyumba ya kupanga? Bwana Yesu asifiwe. Umepanga lakini umeenda na mifugo yako. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo you can make an altar kwenye nyumba ya kupanga, ukatengeneza madhabahu, na ukiondoka, kwa kuwa una experience ya kufanya hivyo, unamwambia Mungu ambaye ulipafanya pale pakawa madhabahu, ninaomba mafuta kama yaliyoko pale yaje hapa. Kuna watu kwa sababu ya roho ngumu, akiondoka kazini kwa mikiki mikiki, kama alikuwa anakiombea kile kiti, anasema Mungu, ile neema iliyo kwenye kile kiti inifate, zile balaa zilizokuwa pale zirudi. Bwana Yesu asifiwe. Huo sio moyo wa Mkristo. God is good. Huo sio moyo wa mtu wa Mungu, kwamba kile kiti nimekiombea kwa shida, nilikuwa nikikaa na lala, nimeomba mpaka kimekaa sawa, na walikuwa wanakipiga madogoli. Kuna siku nilitoa ilizi kwenye kile kiti, Baba naamuru irudi. Ile ilizi haiwezi kurudi. Ndio maana kuna maombi mengi unaombea watu kufa hawafi. Bwana Yesu asifiwe. Mitume wawili wa Yesu walimuuliza Yesu siku, tushushe moto. Kuna watu wamekujibu vibaya, tushushe moto. Akamwambia, hamjui aina gani ya roho iliyo ndani yenu. We are not created to curse. Amina. Hatukuumbwa kulaani. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuumbwa kufunga. Haturudishi balaa sehemu kwa sababu tumeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuwafanyi watu wawe unwanted kwa sababu wametoka kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kwa hiyo tuna create altars kote kote. Tunatengeneza altar kule tulipoenda, tunaacha altar kule tulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Kutoka 29:36. Kitabu cha Kutoka sura ya 29 mstari wa 36.
Kitabu cha Kutoka 29 mstari wa 36. Kila siku utamtoa ng'ombe wa sadaka ya dhambi kwa ajili ya upatanisho, nawe utaisafisha hiyo madhabahu. Hapo utakapofanya upatanisho kwa ajili ya hiyo madhabahu, nawe utaitia mafuta na kuitakasa.
Nawe utaitia mafuta hiyo madhabahu na kuitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Ukaitie mafuta hiyo madhabahu na kuitakasa. Mimi nimeweka mafuta madhabahu yangu na nimeitakasa, na nikiwa mbali, nikiwa karibu, naiombea kwa damu ya Yesu. Namwambia Mungu, madhabahu yangu ikazidi kuwa takatifu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Tunaposimama, tunapokwenda kuomba, tukamwambie Mungu, mafuta yafundishayo yakatufundishe. Kama umekaribia kipindi cha kuoa, cha kuolewa, mwambie Mungu, mafuta yakawa yananitoa sehemu moja hadi nyingine, nisitembee na mafuta yaliyopita wakati ujao. Nisitembee na mafuta ya jana leo, leo nikatembee na mafuta ya majira niliyopo. Bwana Yesu asifiwe. Ukayatambue majira kwa sababu ya mafuta ulionayo. Mafuta ya Musa yalipoenda kwa Joshua, wana wa Israeli Yordani, wakati Musa hayupo. Amina. Wakati wanavuka Yordani Musa hakuwepo, walivuka na Joshua. Amina. Kuna watu walivushwa na baba yako Shamu. Leo yamkini anaweza asiwepo, Mungu amekuamini wewe utawavusha Yordani. Tusimame. Mungu nakushukuru, ninaomba hilo kusudi likafanye haraka kutimia, maana lijapokawia mimi nalingoja, ninalingoja, ninalingoja Bwana. Hebu shukuru kwa dakika chache. Maombi ya shukurani yanazaa kitu. Shukuru wakati unashukuru, hayo mafuta yanaangalia nani mwenye kiu kubwa, mwenye hiyo kiu, hayo mafuta yanaachiwa sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya kila mwenye kiu, maana ulisema kila mwenye kiu aje anywe. Kuna watu wanapakwa mafuta ya wafalme, kuna watu wanapakwa mafuta ya manabii leo, kuna watu wanapakwa mafuta ya madhabahu, kuna watu wanapakwa mafuta ya makuhani. Rimasika mandorobosha rimasatamanderebokoria ringishatamandorobosia. Hebu sema tu maneno kama unaweza kunena kwa lugha. Nena, ninaona kuna nguvu zimeanza kumshukia mtu, zimeshuka juu ya mabega yake. Mungu ananiambia kuna ukuhani, kuna ukuhani Nimemchagulia, kuna kiti nataka nikamkalishe, kuna kiti nataka nikamkalishe, kiti cha kifalme. Mwambie asikate tamaa. Sasa hizi anapita pakame, anapita pakame, anapita sehemu kame, ninampitisha hapo, ni mimi nipo naye kwenye hii sehemu kame. Anakosa hela, anakosa amani, anakosa wa kumfariji. Ni kwa sababu nimeamuru sasa hizi wafariji wasiwepo, ili nitakapowaleta akajue mimi ndio ninayewaleta. Tamka maneno, naona kidonda kwenye moyo wa mtu, naona kidonda kwenye moyo. Tamka tu maneno, tamka maneno, sema tu maneno hayo sasa, sema, usikae kimya, mwambie Yesu nakushukuru. Korobosikia. Mafuta aliyoyatamka yale yanaanza kushuka. Kama umeitwa kwenye unabii, kama unaposema manabii maanake umeelewa somo, ni wale wa huduma tano. Unaposema wafalme umeelewa somo. Kwa hiyo ninapotamka haya mafuta yataanza kushuka kwa nguvu juu ya watu, yataanza kushuka kwa juu ya watu. Haya, endelea kusema tu asante. Kuna mtu anaposema asante, ninamwona anahama, ninamwona mtu anahama. Kwa hasira kupita kiasi. Haya, sema tu Yesu asante, kwa kuwa hiyo hasira sio yangu, wewe unakwenda kuitoa. Ndio maana nimekwenda kanisani ili nikaondokewe na vitu ambavyo sio vya kwako. Hebu mwenye hasira sema hilo neno. Nimepita sehemu, Mungu ananiambia kuna mtu toka siku hizi wiki mbili amerudiwa na hasira kali, amerudiwa na hasira kali. Kuna siku anakaaga mwenyewe, hasira tu zinajaa, hasira zinajaa, na kwa kuwa hakuna wa kumdhuru anajikuta analia kwa uchungu. Vitu amepoteza muda na umri wake na alivyonavyo havilingani, lakini unaniambia utatumia speed na restoration kumrudishia. Yes. Yes. Unaniambia utatumia speed na restoration kurudisha vitu alivyopoteza. Haya, wale wa anointing ya speed ije juu yao kama umeme. Yes. Yes. Mafuta yakija juu yako ukisikia kunena usinyamaze. Yes. Muda unaposema moyo wako ukaanze kulipuka nguvu. Moyo wako uanze kulipuka nguvu za Mungu. Yes. Moyo wako ulipuke nguvu, nguvu za Mungu. Ninatamka speed na restoration, alafu nitatamka zile sehemu ambazo Mungu anazianoint. Kama upo kwa wafalme, mafuta yatakuja juu yako kwa nguvu sana. Haya, mafuta ya speed yaje juu yako. Anointing of speed, anointing of speed. Yes. Speed itasababisha mambo yako kutokea haraka. Ukipoteana na mtu mwezi anashangaa umemaliza kujenga. Ukipoteana na mtu mwezi anashangaa umenunua lile gari. Ukipoteana na mtu mwezi anashangaa vitu vyako vinavyotokea. Anasema uchumba ulikuwa lini, mbona sikuona? Unaambia nilishafunga ile ndoa, Mungu alinisaidia. Yes. Speed is not rush. Yes. Amegundua sasa nitatembea naye kwa nguvu. Yes. Umegundua siri mpya leo. Kila atakayeitia damu ya Yesu atapona, atapona, atapona. Haya, ninatamka mafuta yafundishayo sasa. Mafuta yafundishayo yaanze kushuka. Fungua moyo, jikonekti na madhabahu. Usikae kama unawaza vitu vingine. Fungua moyo, jikonekti na madhabahu. Yesu, ninaachilia mafuta yafundishayo, ninaachilia mafuta yafundishayo, ninaachilia mafuta yafundishayo, yakakufundishe namna ya kupata pesa, yakakufundishe njia ya utakatifu, yakakufundishe kusoma Biblia, yakakufundishe kusoma neno la Mungu. Yes. Kipawa cha nguvu kiachie, kipawa cha nguvu kiachie, kipawa cha nguvu kiachie, kipawa cha nguvu kiachie, kipawa cha nguvu kiachie. Yes, kipawa.